Anna man qala fi dini llahi bira'yihi, ya kwamba yeyote atakayesema katika dini ya Allah bira'yi, amesema kwa rai yake, wa qiyasihi, na akasema kwa kipimo chake, wa ta'wilihi, na akasema katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwa tafsiri yake ambaye yeye anaiona, min ghairi hujjatin min as-sunna, amesema haya si kwa kupitia hoja ya sunna, yani kwamba hakuwa na mtazamo, hakuwa na kiasi, hakuwa na tawili iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa sunna. Wal jamaa, pamoja na aljamaa kwa maana salafu saleh. Faqad qala ala Allahi ma la ya'lam, huyo amesema dhidi ya Allah kwa yale asiyojua. Faqad qala ala Allahi ma la ya'lam, amesema dhidi ya Allah yale yasiyojua. Waman qala ala Allahi ma la ya'lam, na yote atakayesema dhidi ya Allah kwa asiyoyajua, fahuwa minal mutakallifin, fahuwa minal mutakallifina, naye ni katika wazushi. Kajilazimisha kusema kitu ambacho si sahihi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Allah anasema kuonesha ubaya na uzito wa mtu kujilazimisha kusema kitu bila hoja, kuleta jambo ambalo silo katika dini, ni jambo baya, kosa kabisa. Kiasi ambacho anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khitabu ya Muhammad, tunaonywa sisi, yeye hawezi kuyafanya hayo kwa sababu katumwa na Allah tabaraka wa taala. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti kama atatuzushia sisi akasema mambo ambayo sio kwa ajili yetu sisi. Walau taqawwala alaina ba'd la akhadhnahu bil yamin, basi tutamnyaka kwa mkono wa kuume. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutamkata mshipa wake wa uzima. Hii yote inaonyesha uzito wa mtu kuthubutu kufanya jambo katika dini. Anasema anafanya kwa ajili ya Allah, lakini anachokisema ni kwa maono yake, kipimo chake, tafsiri yake sio tafsiri sahihi katika dini. Basi huyu ni katika wazushi, anahesabiwa hivyo. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa'lam, tambua, rahimakallah, Allah kurehemu, anna man qala fi dini llahi bira'yihi, yoyote atakayesema katika dini ya Allah kwa rai yake, wa qiyasihi, na kipimo chake mwenyewe, wa ta'wili, na tafsiri yake mwenyewe, min ghairi hujjatin min as-sunna, pasina kutumia hoja katika sunna, wal jamaa, na katika hoja kupitia kwa wema waliotangulia walioishi na wakamuona na wakamsadiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala ala Allahi, amesema udhidi ya Allah, ma la ya'lam, kwa asiyotambua. Wa man qala ala Allahi ma la ya'lam, na yote atakayesema kwa ajili ya Allah asiyoyajua, fahuwa minal mutakallifin, fahuwa minal mutakallifina, huyu ni katika wazushi. Hiyo ni hatari, tuwe makini sana. Na kama Waislamu kusema sisi twasema kwa ajili ya Uislamu, lakini ukaonekana kutumia zaidi maono wako, tafsiri zako na kiasi chako, basi na kuangalia utaratibu kwa mujibu wa sheria, ni kosa kubwa hilo. Faqad qala ala Allahi ma la ya'lam, huyu amesema kwa ajili ya Allah asiyojua.
Waman qala ala Allahi ma la ya'lam, na atakayesema kwa ajili ya Allah lakini hajui anayesema, fahuwa minal mutakallifina, huyo ni katika wazushi. Sharhu, ufafanuzi wa maneno haya katika mlango huu wa 105. Anasema qala wa'lam rahimakallah, amesema tambua Allah kurehemu. Kullu jumlatin yusaddiruha biqawlihi i'lam, sentensi yote ambayo inaanzwa kwa neno i'lam. Kullu jumlatin, kila sentensi, yusaddiruha biqawlihi, ambayo inaanzwa au mwanzaji wa sentensi hiyo ameanza kwa tamko i'lam, min ajli al-intibah, hiyo yote ni kwa ajili ya kuzindua na kutaka watu wawe makini. Ukiambiwa na wewe lazima ujiongeze. Allah amekuruzuku akili. Nini maana kupewa akili? Ni utafakari kwa kile ambacho unaambiwa, si tu umeambiwa uchukue bebe ondoka, la. Kifikiri, kidadisi, uliza wapi kimetoka, yani vitu kama hivi, sio tu kama nimeambiwa basi nifanye tu, la. Siku ya kiyama kuna habari nzito. Siku ya kiyama kuna habari nzito, siku ambayo watu wote watakapohudhurishwa mbele ya Allah, wabarazu lillahi jamia faqala dhuafau, watasema wale wanani wanyonge, walikuwa wakifuata tu, wanaambiwa na wanatekeleza. Wanawaambia wale mabwana waliokuwa hapa duniani ndo wakiwafuata, ima wakubwa katika utawala au wakubwa katika dini, wakubwa katika madhehebu. Yani wapo jamii na watazama kwamba wao basi, na hao wengine wakisema tunakwenda tu basi tunafuata tu. Sasa watawaambia kuambia wao, sisi inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna anna min adhabillahi min shay. Jamani nyinyi sisi tulikuwa tukifuateni nyinyi. Kwa hivyo kutokana na mazingira haya ambayo tunayaona leo, hivyo nyinyi leo mnaweza mkatufaa kwa chochote katika kutupunguzia angalau sehemu ya adhabu ya Allah, mtupunguzie. Manake adhabu hii tunayo, lakini hamuwezi kutusaidia angalau mkatupunguzia chochote katika adhabu ya Allah. Majibu hakuna, na wao watabakia na hayo hayo. Jamani, tutakwambieni ajazina am sabarna ma lana min mahis, sisi bwana tuko pamoja, hakuna njia. Na sisi tungelikuwa Allah ametuongoza kwa duniani, tungekuongoza na nyinyi mkaongoka, lakini sisi tulikuwa tumepotea kwa kupotezeni. Kwa hiyo na nyinyi mmepotea, sisi kupotezeni. Yani huko sasa watu wanakimbiana, lishadhihiri jambo. Kwa hivyo hatuna njia sisi, tukipapatika kwa mateso tunayopata, tukisubiri, hatuna pa kukimbilia. Ma lana min mahis, hatuna sisi sema kimbilia basi. Kwa hiyo yule aliyefuata atalalamika kuomba msaada wote, anaambia yeye mwenyewe, atajibu maneno kama hayo. Ishathibiti kwamba sivyo. Hapa akiambiwa mkaidi hataki, anaona ndio hivyo hivyo, lakini huko mambo yameshathibiti, hana vya kufanya, anakiri. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi intibah, umakini wetu ni muhimu sana. Tujue kwamba sisi ni wanadamu na tutauliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dini hii haiendi kwa mtazamo wa mtu binafsi, au kundi la watu, inakwenda kwa ushahidi maalum, Qur'ani pamoja na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa anasema kila sentensi ambayo inaanza neno ilam min ajli intibah, ni kwa ajili ya kuzindua. Liannaha muhimma, kwani hiyo sentensi ni muhimu sana, ndio maana ikaja hivyo. Liannaha muhimma, kwani hiyo sentensi ni muhimu.
Qauluhu, tamko lake, man qala fi dinillahi bi ra'yihi, atakayesema katika dini ya Allah kwa rai yake, wa kiasi, na kipimo chake mwenyewe, katumia akili yake tu yeye, wa ta'wili, na kwa tafsiri yake, min ghairi hujjatin min sunna wal jamaa, pasina hoja kwenye sunna na jamaa, faqad qala ala Allahi ma la ya'lam, amesema kwa ajili ya Allah siyajua. Fadinu laysa birra'yi, dini haiendi kwa mawazo binafsi. Innama huwa bil ittibai, dini na kwenda kwa kufuata. Laisa dinu birra'yi wala bilqiyasi, dini haiendi kwa muono wa mtu wala haiendi kwa akili ya mtu binafsi, kwa kipimo chake, haiendi hivyo. Walmuradu alqiyas alfasid, maana mlengo wa qiyasi, malengo maksudi ya qiyasi hapa alqiyasu alfasid la alqiyasu sahihu, ni kiasi ambacho sio kibaya, sio kile kiasi sahihi ambacho sheria inakubali. Fadinu laysa bira'yi wala bilqiyasati wala bilafkari, dini haiendi kwa maono ya mtu, kwa rai ya mtu, wala kwa kiasi, wala kwa mawazo binafsi ya mtu, haiko hivyo. Kiasi ambacho sheria inakubali ni jambo ambalo kwa jina lake sio lile ambalo limeharamishwa au kujuzishwa wakati huo, kwa jina lake inakuwa tofauti, lakini vimekutana katika ile ila. Kama ile iliharamishwa kwa sababu ya ulevi na ile leo na jina lake jingine, lakini inaelewesha, basi na itakuwa ni haramu. Hii ni qiyas sahih. Kwa hiyo pombe zote kwa majina yake ambazo watu wanaita katika lugha ya kileo, safari laga na majina mengine yote wanaita, basi ikiwa imeingia katika maana ya kulewesha kama ilivyokuwa pombe ile ilikuwa ikitajwa wakati ule inayotengenezwa kwa tende, basi pombe hiyo itakuwa ni haramu kwa sababu imelewesha. Bali zimekuja hadithi nyingine zikaonyesha kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haramu. Sasa mtu akaja na kiasi lakini ni fasid, hakina chanzo kwenye sunna, ni basi ni muono wake binafsi, hiyo ni fasid, haikubaliki. Wa innama huwa bilwahyi almunazzal, dini ni kwa wahi ambao umeteremshwa ala nabii almursal, kwa mtume ambaye ametumwa na Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa dinu, hii ndiyo dini. Ikienda hivyo itakuwa ni dini. Qauluhu, aliposema wa qiyasihi, wal almuradu alqiyasu albatil, maksudio ni kiasi ambacho ni batil, sio sahihi. Ama alqiyasu asahihu, ama kiasi ambacho ni sahihi, almabniyu ala alilla, ambacho kimejengwa kwa msingi ule wale kwa kile chanzo. Mabniyu ala alilla, kimejengwa kwenye kile chanzo, jambo ambalo limeharamishwa. Fahadha min usuli aladilla, hii ni katika misingi mikuu ya dalili. Lianna aladilla, kwa sababu dalili, alkitabu, kwanza kitabu cha Allah, pili sunna, tatu ijmaa, nne walqiyasu sahihu, kiasi ambacho ni sahihi, almabniyu ala alillati sahiha, ambacho kimejengewa kwenye ile chanzo au sababu ya ilikuwa sahihi, almansus alaiha, ambayo imeelezwa kwa mujibu wa Qur'ani au sunna, au almustanbata, au iliyotoholewa kwenye chanzo sahihi ya Qur'ani au sunna. Lianna alilla ala qismaini, kwani ila imegawika katika sehemu kubwa mbili. Ya kwanza alawalu illatu mansusa, ila ambayo ni chanzo ambacho kimeelezwa, chanzo chake kipo, kimeelezwa kwa maelezo. Lakini pia kuna illatu mustanbata, ila ambayo imetoholewa kwa mafuhumu ya Qur'ani au mafuhumu ya hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kiasi sahiha ndicho ambacho kitachokubalika, ama alqiyasu alfasid hicho hakitokubalika, na ndicho ambacho kinachozungumzwa hapa, hakifai. Atakayezungumza kwa mtazamo wake na kiasi chake mwenyewe, hilo jambo litakuwa halipo. Qauluhu, tamko lake, wa ta'wilihi, almuradu bitawili sarfu lafdhi an dhahirihi min ghairi dalilin, tamko kuliondosha kwenye maana yake ya dhahiri pasina kuwa na dalili. Tamko kuliondosha kwenye ule udhahiri wake pasina kuwa na dalili.
Mfano, katika lugha ya Kiarabu neno asad ni mnyama simba, hiyo ndio lugha ya asili inavyokusudiwa. Lakini unaweza kutoa tawili simba hapo sio simba, ukatafsiri kwa maana huyu ni mwanadamu. Utajuaje? Hata Kiswahili tunatumia, da, leo kaunguruma simba leo katika uwanja fulani. Kitendo cha kusema ameunguruma simba katika uwanja, pengine uwanja wa Amani au uwanja wote kwa kusema wewe, basi tayari pale tawili yako utakaileta iwe sahihi kwa mujibu wa lugha ya husika. Unaweza ukasema simba yule pale ni mwanadamu shujaa, kwa sababu watu wanaita simba kwa maana mtu shujaa, mwanadamu. Kwa hiyo si mnyama aliyekuwepo pale, ni mwanadamu aliyekuwa shujaa kadha. Katika lugha ya Kiarabu inatumika katika mazingira kama hayo. Sasa kwenye sheria, kwenye dini, mfano katika Qur'ani kuna aya imekuja, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa kipofu katika ulimwengu basi na akhera atakuwa kipofu na atapotea zaidi katika njia ya sawa. Neno a'ma, umyu, kwenye lugha ya Kiarabu hutumia wakati mwingine kwa maana ya mtu kupotea, kuto kuijua njia, kuto kujua haki. Kwa upofu wa kuto kujua haki, si upofu wa kuto kuona jicho lake, hutumika kwa maana hiyo. Kwa hiyo hapo ukisema ama hapa si kipofu ambaye kakosa macho. Na ndio maana sahaba Abdullah ibn Umm Maktum, yeye ilipoteremka hii akahuzunika sana, akajiona yeye kipofu, alafu anaambiwa toka kipofu zaidi akhera. Akhera haimaliziki, dunia inamalizika. Lakini tafsiri ikawa sio ile iliyokusudiwa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, ina maana nyingine, sio kwa hiyo. Akafafanuliwa taawili sasa ikaja, si kipofu aliyekosa macho, ni kipofu aliyekuwa hakujua haki, kafiri, ameacha haki, kwa hiyo kapotea huyo. Aya zikateremka kuja kufasiri maana ya ama hapa. Allah katika sura Al-Anbiya kama sikosei, aya zikateremka, innaha la ta'mal al-absar walakin ta'mal al-qulub allati fi suduri. Upofu hapo sio wa macho, ni upofu wa nyoyo ndani ya vifua. Kwa hiyo ndio uliokusudiwa kwamba yule ambaye ameshindwa kumtambua Mola katika ardhi hii ni sawa sawa na kipofu ambaye ameshindwa kuona njia. Kwa hiyo akhera atapotea zaidi, manake hatokuwa tena katika uongofu, hakuna hidayah tena, na ataishi milele katika moto wa Jahannam, faliyadhu billahi min dhalik. Hiyo ndio maana iliyokusudiwa. Hii ndio sasa tawili ambayo ukileta iwe ni sahihi. Na uzuri wa Qur'ani kwanza inajifasiri kabla hujaenda kwenye lugha yenyewe kwa yenyewe inajifasiri, kadhalika sunna yenyewe kwa yenyewe inajifasiri moja kwa moja. Lakini wakati mwingine maelezo ya hadithi zile, usichukue hadithi moja, chukua na hadithi nyingine uweze kuleta tafsiri sahihi, tawili sahihi ya maneno hayo. Mfano, hadithi za Mtume zimekuja nyingi katika fadhila ya kufunga ndani ya mwezi wa Shabani. Kuna hadithi anaripoti, na hadithi sahihi, anasema idha ntasafa Shaban fala tasumu, ikifika nisfu Shabani hakuna kufunga tena. Sasa mtu mwingine akikamata hadithi hii peke yake, ina maana atakayefunga kuanzia 16 huyo kafanya kosa kubwa, haifai. Mtume kasema hadithi hii ni sahihi, haina wasiwasi, ni sahihi. Sasa chukua hadithi nyingine, Mtume sama anasema jamani, msitangulie Ramadhani kwa saumu ya siku moja au siku ngapi? Au siku mbili. Sasa inaonyesha nini? Kwamba maana ufunga we 26 27 hapa acha, au sivyo? Ina maana kavuka nisfu Shabani. Na hii imesema ukifika nusu usifanye nini? Usifunge. Na iko hadithi anazungumza Bi Aisha ya kwamba Mtume salama alikuwa anafunga, anasema afungui, akifungua afungi. Hii inafanana na nisfu. Lakini kwa hadithi nyingine imesema alikuwa akifunga Shabani yote. Zote hadithi ni sahihi. Alikuwa akifunga Shabani yote. Tawili sahihi, chukua hadithi zote, lete tafsiri sahihi. Kwa wanawachuoni wanakuja na mtazamo sahihi wa maneno haya yote, zote hadithi sahihi, wala hazigongani hizi.
Anasema ile kula aliyozungumza Mtume salama haina maana ya Shabani yote, ni taukidi kwamba akifunga Shabani sana kupita kiasi. Ndio imekuja katika mazingira kama yale. Na hii ikifika nusu ya Shabani mtu asifunge. Kuna watu aina mbili. Kuna mmoja yeye ameanza tangu mwanzo Shabani anafunga, na kuna mwingine anafunga yake ambaye anafunga imekwenda ikavuka zaidi kwenye Shabani, anafunga pengine Jumatatu, Alhamisi, imeonga kule. Huyu hadithi iko atafunga. Hasa yule ambaye hajafunga Shabani hata mara moja, amengojea nisfu akaanza 16 na siku yake ndio ameanza hapo. Hapo anasema hapa ndipo inapoonyesha kwamba huyu asifanye hivyo. Ama yule alikuwa anafunga zake tangu mwanzo kaanza, huyu aendelee aende afunge, hamna kosa. Muhimu tu asiunganishe na Ramadhani basi. Sasa hii ni tawili ambayo iwe ni sahihi, lakini ukileta tawili kwa mtazamo wako wewe mwenyewe ni kosa. Na tawili manake utaipata nususu hizo kwa hizo, kama ni aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, utaipata kama mazingira au mazingira ambayo yamesemewa aya hiyo au hadithi hiyo, ndio itakupa useme nini katika maana ya hadithi au ile aya. Hapa ndipo tukae na Muislamu uweze kuelewa. Kwa anasema wa ta'wili, almuradu bitawili sarfu lafdhi, ni kuondosha tamko an dhahiri, kwenye dhahiri yake, min ghairi dalili, pasina kuwa na dalili. Hadha huwa tawilu almadhmum, hii ndio tawili ambayo ni kosa isiyotakiwa. Atawilu almadhmum, tawili iliyokuwa mbaya ambayo haitakiwi. Qauluhu, tamko lake, wa man qala ala Allahi ma la ya'lam, na yote atakayesema kwa ajili ya Allah yale asiyojua, fahuwa minal mutakallifin, huyu ni katika wale wazushi. Watakalluf huwa alqawlu fi dini bila hujja, ni kusema kwa ajili ya dini lakini pasina hoja. Kwa hiyo umejizushia mwenyewe tu. Hiyo ndo maana fahuwa minal mutakallifin, huyu ni katika wazushi. Ndugu zangu, kabla ya kuingia mlango mwingine wa 106 huu 105, katika kuleta mifano ieleweke, kuna shubuhati ambazo zimekuwa zikizungumzwa, na kuna mmoja katika madarasa aliuliza suala ambapo bwana mmoja wa Kishia katika kuwajibu Waislamu ambao tuna mtazamo wa kwamba maswahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maswahaba wote. Nani swahaba? Swahaba ni yule ambaye aliyemuona Mtume kwa jicho lake sallallahu akamwamini na akamfuata, na Mtume anakufa na yeye akiwa Muislamu. Hao ni maswahaba kwa mtazamo huo, ni swahaba. Kwa hiyo maswahaba kwa mtazamo huu wote ni waadilifu. Tukisema waadilifu katika mantiki ni kwamba si watu wa motoni, ni watu ambao Allah amewaridhia. Sasa yeye katika kujibu kupita clip mbalimbali akasema tatizo hawa bwana hawatuelewi sisi, hatukatai kwa maswahaba si waadilifu, lakini sio wote. Maswahaba wengine si waadilifu, hawaingii katika uadilifu. Anapinga kabisa na anatoa ushahidi wa aya na ushahidi wa hadithi mbalimbali za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kulipinga hilo tena kwa nguvu zote. Sasa miongoni mwa aya ambazo amekuwa akizitoa, naomba ni nukuu aya moja katika suratu Al-Anfal ambaye amekuwa akisema sana. Anasema kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Mahalu shahidi katika hoja yake neno hili lakarihuna, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Kama Allah tabaraka wa taala alipokutoa Mola wako mlezi kwa haki huko nyuma huko, aya imeanza yasalunaka anil anfal, masuala ya ngawira haya ameleta mjadala kidogo. Kwa hiyo kama vile ambavyo alivyokutoa Allah mlezi wako katika nyumba yako kwa haki, basi hakika kundi miongoni mwa waumini wanachukia, yani hiyo wewe kutoka na kuondoka nao kwenda huko hawakupenda, hawataki.
Si wote, lakini baadhi yao hawataki. Kwa hiyo kutuambia masahaba wote waadilifu, mbona tukuelewi? Allah ameshasema hapo la karihuna, hawataki. Aya zikaendelea, yujadilunaka fil haqi, hao baadhi ya masahaba wanajadiliana wewe kwenye haki, baada ma tabayyana, baada ya kubainika, kaannama yusaquna lilmauti, wao wanavyojadili kana kwamba wanasukuma kwenda kwenye mauti, kufa. Wahum yandhuruna, hali ya kuwa wanatazama, yani hawapendi swala hilo. Sasa huoni kama masahaba wengine sio? Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum, kumbukeni alipokuahidini Allah mmoja katika makundi mawili kwamba moja lenu, watawadduna anna ghaira dhati shauka takunu lakum, na nyinyi mlikuwa mkitamani lile ambalo halina nguvu ndio lio lenu nyinyi. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqa bikalimati, na Allah anataka, yeye Allah amefanya hivyo, anataka kuthibitisha haki isimame kwa maneno yake, wayaqta dabira alkafirina, na ili akate kabisa mizizi ya makafiri. Aya zikaendelea. Sasa ndio tunakuja kwenye kiasi rai tawil fasid. Katika mtazamo wao wamekuja kwenye tawili hiyo kwamba maswahaba sio wote waadilifu, wengine wakorofi. Aya zimewathibitisha kwamba sio, na aya ziko nyingi nazungumza hivi. Sasa nimenukuu aya mfano aya, kwa maana hiyo wote sio waadilifu kama unavyozungumza. Shekhe wangu Allah ampe umri mrefu wenye kheri na yeye katika kutumikia Uislamu, Shekhe Mziwanda alisema katika hoja yake katika kuzungumza, jamani, kuna kitu uadilifu na kuna kitu usawa. Uadilifu na usawa, sio? Mfano, mtu ana wake wawili, mmoja ana watoto 7, mwingine ana mtoto mmoja. Sasa usawa ni kupeleka kilo 5 kila upande, utakuwa ni usawa, sio? Lakini uadilifu kila sehemu 5 5, utakuwa si uadilifu huo. Usawa 5 5, huku 5 huku 5, huo ndio usawa. Lakini uadilifu wa kule kwenye watu wengi hatopeleka kilo 5, huku kwenye 5 sawa, lakini hawa wengi hawa kama 5 5 basi aongeze, itakuwa ndio uadilifu, au sivyo? Kwa hivyo tunaposema uadilifu, hatuna maana kwamba maswahaba wote walikuwa na mizani sawa sawa katika kile wanachokifanya. Hatuna maana hiyo, lakini udul kwa maana kila mmoja kwa nafasi yake na daraja yake ambayo Allah amemweka. Halafu hapa tuizungumzie sababu, ndio utafahamu vizuri, tuelewa kwamba tawili yao sio sahihi. Jamani, hii ilikuwa ni vita vya Badri. Mtume sallam aliongea na maswahaba, msafara unaongozwa na Abu Sufiani unatoka huko Sham kuelekea Maka, una mali nyingi, na hao ni katika wale watu wetu ambao wamefanya hivi na hivi, tutoke haraka tukawavamie kule. Kwa hiyo walipokuwa wanakwenda kule, walipotoka mwanzo, dhamira ni kwenda kuvamia msafara wa kibiashara. Abu Sufiani alipopata taarifa Muhammad sama na maswahaba wake wanakuja, na walikuwa ni kidogo na mali nyingi wanayo. Abu Sufiani akakata njia, akapita njia ufukweni, akamtuma bwana mmoja aitwa Dhamdham kwenda Maka kutoa taarifa, kuna moja mbili tatu. Taarifa ikafika kule Maka, watu wakajikusanya kule haraka haraka, wakatoka wakaja. Sasa walipokuwa wengi sasa, Abu Sufiani na wenzake wakusanyika kwa wengi sasa, hapo ndipo sasa wakasogea mpaka eneo la Badri. Hapo ndipo walipokutana ala ghairi miadi baina ya Uislamu na hao Makureishi. Sasa mambo yakachenji, badala ya mazingira ya kuvamia msafara, kupora ile mali, mambo yakawa tofauti. Ikalazimika sasa hapo wakae shura Waislamu wajadiliane namna ya kukabiliana na watu hawa. Kwa hiyo katika mjadala wengine hawakuwa na rai ya mapambano, hatukuja kwa malengo haya, wengine wakawa tayari. Kwa hiyo sasa Allah anatoa taarifa kumwambia mtume wake kwamba katika hao unaongea nao wako wengine bado hawajakuwa tayari na mazingira. Ina maana kutokuwa tayari, ina maana wao washakuwa makafiri, dini ya Mungu haitaki. Haina maana hiyo. Lakini hawa hawa kwa mujibu wa maelezo ya sababu nuzuli, pamoja na kwamba walitoa rai kwamba hatukuwa tayari kupigana, Rai ya Mtume anapokata rai, tupambane sasa. Je, walikataa? Hao hao walisema ya Rasulullah, sisi pamoja na kwamba rai yetu sisi ni kwamba tusipigane, lakini hatutokuwa kama walivyokuwa watu wa Musa waliposema idhhab anta wa rabbuka idhhab anta, yani idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hauna. Hatusemi maneno sisi utakapokata shauri tuko hapo hapo. Kwa maamuzi alipotoka kwamba tupambane, walikimbia vitani? Walipambana. Kwa hiyo kwa nini wewe leo watuhumu kwamba hawa watu sio, ukawatoa katika daira ya imani? Hatuna uthibitisho wa Qur'ani tukufu ambayo iliwasema hawa hawafai ikawavusha aya au hadithi Mtume zikaja zikavusha kwamba hawa sio, wameritadi makafiri. Hakuna ushahidi mwingine hapa hapa. Wa inna fariqan minal mu'minina, kundi miongoni mwa nani? Makafiri, waumini. Kwa hiyo sio makafiri, kundi miongoni mwa waumini. Allah anakiri kwamba hao ni nani? Ni waumini. Hadha maana la adlu, wako sahihi. Kwa hiyo yeye anaichukua aya hii kuleta shubuhati kwa Waislamu kwamba maswahaba wote sio waadilifu. Qur'an inathibitisha hilo, na baadhi ya hadithi zao za maudhuati wanazileta pale kwamba maswahaba wote sio waadilifu, wanawavusha. Jamani, huu ni mtego ambao umetegwa na watu tunaingia sana. Kitendo cha mimi na wewe kuwaingua maswahaba kwa mujibu wa Qur'ani, umeritadi, umeacha dini, hukuwa sahihi. Kwa nini ukatae aya Allah amewaridhia, amekuwa radhi na wao, leo wewe wakatai kwa sababu gani? Aya nambari 100 katika Sura Tauba tulipoitoa katika darasa iliyopita ile kuthibitisha sisi hatuna ujanja, tukubaliane na matakwa ya Allah tabaraka wa taala aliposema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu, watangulizi wa mwanzo miongoni mwa ansar na muhajirina kutoka Maka na Madina, wao na wale wafuata. Kuna watu ambao walikuja kusilimu baadaye wamo, kwa hiyo wamewafuata hawa kina Abu Sufiani na wengineo, kina Muawiya na wengineo. Allah amesema na wale wafuata hao kwa wema, Allah amekuwa radhi nao na wamemridhia Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri, Allah wote hao amewaandalia pepo ambayo chini yake inapita mito. Allah amewaandalia pepo khalidina fiha abada, watakaumo nani hao? Sasa leo unamtoa sahaba huyo sio sepo huyo mtoni huyo, kwa lipi? Dhalika alfawzul, hayo ni mafanikio yaliokuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna kauli baada ya Allah na mtume wake kusema, hatuna kauli nyingine. Ukisema kauli manake una dini yako nyingine unaizua, na hilo jihesabu, subiri mbele ya Allah malipo yake. Kwa hivyo tunaweka wazi kwamba kitendo cha kusema maswahaba wote ni waadilifu, hatusemi sawa sawa uadilifu, kwa maana hawa watu ni sahihi mbele ya Allah, Allah amewaridhia. Mpaka Mtume salama anafariki bado Waislamu wapo, Allah amewaridhia hawa. Kwa mimi na wewe hatuwezi kuwavusha tukawatoa katika daira ya imani hata siku moja. Ukiwatoa umetoka wewe, sio wao, kwa sababu Allah amefanya nini? Amewaingiza na amewaridhia na amekuwa radhi na wao. Mtume anakufa, wote hao wako chini yake. Kama walikuwa sio, basi wangeainishwa kabla mtume kufariki kwamba fulani na fulani siye.